Habari na jambo mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, na mambo yanaendelea baada ya mikutano mikuu ya vyama yani CCM, lakini pamoja na Chama cha Mapinduzi Chadema, wote wamefanya mikutano ya vyama, lakini utofauti tu ni kwamba mkutano mkuu wa chama cha CCM pia kilipitisha mtu atayegombea urais mwaka wa 2025, lakini Chadema pia imepitisha nani ambaye atakuwa ni mwenyekiti wa chama kuanzia sasa. Lakini kupitia mtandao wa X yani Twitter hapo zamani kaandika maandiko yanayomhusu Dr. Nchimbi ambaye ni makamu ama mgombea mwenza wa Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye Godbless Lema kamwandika huyo na kusema jiandaeni, tuko very serious. Kama unavyotambua ni kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi ambapo vyama tofauti tofauti vitaenda kwenye kuwania nafasi ya urais, yani kuanzia chama cha Chadema, CCM wenyewe, lakini pia na vyama tofauti tofauti vya upinzani. Jiandaeni, tuko very serious, akimaanisha kwamba basi Dr. Nchimbi pamoja na mgombea wa mwaka huu ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wajiandae kwamba Chadema wako serious sana kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Mtazamaji wa Thomas TZ Online TV, nini hasa maoni yako kuhusu hii post ya Godbless Lema kwamba Lema pamoja na chama chake kuna uwezekano wa kushinda kuitoa CCM madarakani au kuna nini hasa kilichomfanya aposti au aandike ujumbe huo kumuhusu Dr. Nchimbi? Na kwa nini Nchimbi tu hajaamua kufanya maamuzi ya kumwandika mgombea mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Basi kupitia comment section hapo hivi natamani nione maoni yako. Nini hasa maoni yako kuhusiana na hii post aliyoiweka Godbless Lema?